Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Juma Lokole. Nimetoka kuletea bwana hapo story kwamba Juma Lokole bwana anasema Harmonize pamoja na Kajala Masanja hawapo katika uhusiano kwa kupendana, bali ni kila mmoja yuko na target yake. Harmonize anamtumia Kajala Masanja kama kwenye kiki zake ili aweze kutrendi, kuonekana kila siku anazungumziwa na nini, lakini vile vile Kajala Masanja naye ana target zake mwenyewe ambazo anazijua yeye. Juma Lokole anasema kwamba haiwezekani kabisa mtu na akili zako timamu uende ukawe katika mahusiano na mwanaume ambaye alitaka kutembea na mtoto wako na akamuonesha utupu mtoto wako, then leo urudiane naye yule mwanaume. So Juma Lokole msimamo wake ni mkali sana, ambapo anasema hivi,
Mjue yule mwanaume kwa sababu yupo kwa drama, hana mapenzi naye, yani yupo kwa ajili ya drama, mambo yake yaende.
unaona bwana, so anasema Harmonize yupo na Kajala Masanja kwa sababu ya drama tu, ili mambo yake yaende, lakini hana mapenzi yoyote na Kajala Masanja.
Hana mapenzi naye, kwa hiyo tokea hana mapenzi naye,
Unaona bwana Juma Lokole anavyosisitiza kwamba bwana Harmonize hana mapenzi na Kajala Masanja katu katu.
Unafikia hata Harmonize kama hayuko real, msamaha na pete pia.
hana mapenzi naye, ana target zake bwana, ana
Unaona bwana, so huyo ni Juma Lokole. Hata kama Kajala Masanja kavishwa pete na Harmonize, Harmonize kamnunulia range mbili, Harmonize kamwomba msamaha public, amemwomba msamaha mpaka kwa viongozi wa serikali. Tunakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize anachukua tuzo za Tanzania Music Award TMA, ni TMA Tanzania Music Award, mbele ya viongozi kabisa pale wa BASATA, mbele ya viongozi wa muziki aliweza kusema kabisa kwamba bwana, I'm so sorry Kajala, take me back. Hizi tuzo ni kwa sababu yako, hizi tuzo ni kwa ajili yako, mimi ni kwa ajili yako na yangu, yaani mimi na wewe, please Kajala take me back. Kwa maana yake msamaha alikuwa anaomba kila sehemu, lakini Juma Lokole anakuambia hana mapenzi naye.
target zake, ama mapenzi bado tu, sababu ndo wanawake bado hajasanuka, lakini atakuja kusanuka huko mbele ya safari.
So Juma Lokole anasema Kajala bado hajasanuka, lakini atakuja kusanuka mbele ya safari pale ambapo mambo yatakuwa ameenda kombo. So Mange Kimambi akaja akasema Juma Lokole mbona anaumia sana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Kama wakiachana si ni kawaida tu, watu wanaachana kwani walizaliwa wote. Anasema kitakachomtokea Kajala Masanja ni yeye na familia yake ndio watapata aibu na sio mtu mwingine. Amewakalia kooni kama vile Kajala Masanja alimuazima. Anasema kwamba anatumia huko kwa Harmonize. Anasema kusema utarudishwa. Haya bwana, hapa naona kaandika kidogo matusi, lakini Mange Kimambi anasema Juma Lokole asiumie sana kwa sababu kama hata jambo baya likimkuta Kajala Masanja, basi itakaoteseka ni familia yake, itakaoteseka ni familia yake, lakini sio Juma Lokole. Itakaoteseka ni familia ya Kajala. Aibu ataipata Kajala yeye pamoja na familia yake, lakini sio Juma Lokole. So awaache watu na mapenzi yao. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyo anataka yeye ndo angekuwa Kajala Masanja, pumbavu kabisa. Au mwingine akaja akasema caption zako Mange Kimambi du. Anasema Mange Kimambi bwana, upeo mitano tena. Huyu mwingine akaja akasema kwamba peleka upumbavu wako huko, kwani hatukujui sisi kama unatumika Haya bwana, hapa ameandika naye matusi kwa sababu kwamba lione, yani linaongea mishipa yote imesimama, utafikiri alimzaa Kajala Masanja. Hivi wewe mbwa, anasema kwamba hujui kukaa kwenye nafasi yako, hata kama hakuna mapenzi, mbona mishipa imekusimama hivi? Kuona bosi wako anamtumia Zari Boss Lady kwa kiki, kwamba hivi kuona kwamba kuona bosi wako anamtumia Zari kwa kiki huku hampendi. Anasema bosi wako akaachana na wangapi? Kwa mfano ina maana wote hakuwapenda. Anasema au wewe wote ulio uliokutana nao kwenye mahusiano hawajawahi kukupenda? Maana mpaka leo hii unahangaika tu. Anasema kwamba umuone mwenzako Noeli, yeye katulizwa na shehe wake wa Dubai. Anasema kwamba kila siku anakwea pipa destination kama zote. Anasema kwamba wewe umebaki tu hapo choka mbaya na hasira kama zote. Nyo, anasema nenda zako huko. So huyu hapa yeye amejaribu kuelezea kwamba Diamond Platnumz mbona alimtumia Zari kama kiki. Diamond Platnumz kwani kaachana na wangapi? Mbona wewe hujataka kuwazungumzia hao wote, umemkalia kooni Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa design kama watu wengi sana wanamkataa Juma Lokole, au sio? Unaona kama Juma Lokole ni mhangaikaji tu. Au mwingine akaja akasema kwamba kwenda huko WCB wamezoea makiki na makiki yao yanabuma kila siku. Harmonize anampenda Kajala hafanyi kiki. Mwingine akaja akasema kwamba lione kwanza linataka hongo la Hamojala. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli Juma Lokole anaboa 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 tena. So yeye Juma Lokole anasema kwamba hawezi kubadilisha msimamo wake. Juma Lokole anaenda mbali zaidi, anasema kwamba mimi jamani hata siumii. Wanaosema eti labda mimi naumia kwa sababu Kajala Masanja sijui kafanya fanyaje. Kajala Masanja kurudiana na Harmonize, mimi naumia kwa sababu nilisema mara ya kwanza kwamba hawatarudiana. So Juma Lokole anasema mimi siumii. Mimi siumii kwa sababu mimi hayanihusu. Kajala Masanja kishaumizwa anaumizwa yeye na familia yake, mimi hayanihusu. Unaona Juma Lokole anavyosema? Anasema kama ni kuumia, Kajala anaenda kuumia yeye na familia yake. Wala yeye hamuhusu. Wala yeye hamuhusu. Kwa yeye haumii kwa chochote kila, ila anajaribu tu kusimamia ukweli wake kwamba bwana, ukweli ni kwamba Harmonize hampendi Kajala. Full stop. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sita pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.